Asante. Exaudi, habari za asubuhi. Mimi niko fresh kabisa, natumaini uko poa. Anaitwa Awesu Abdalla Mtuhi wa Nanyamba na Mnyamba Mtwara. Tuko pamoja mpaka saa 3 kamili. Asante sana kwa ahadi yako hiyo. Huyu anauliza vipi Mashariki ya Kati itatumalizia kila kitu kinapanda bei, kisingizio ni vita ya Irani. Anaitwa Chalo Muli kutoka Josho. Ndio tunakaribia kuanza kuyazungumza hayo. Kwa hiyo wewe kama ndio umeingia hapa basi tulia hapo hapo, ndio time yake hii bana, si ndio? Huku Singida upepo mkali, baridi sana, 101.4. Asante kwa ujumbe wako pia. Nimekuona Pancras Nyakumba kutoka Chamwino, unampongeza Madam Sabrina kwa ubunifu wake wa biashara, yupo vizuri, kutokea kwenye Motisha huko bana. Naitwa Mayaya Safari wa Bunda Mara, mwalimu yuko vizuri sana. Haya, asante. Huyu anasema bwana Exaudi, huko Moshi ni shwari, lakini baridi ya kufa mtu. Hawezi kufa mtu. Usijali, hawezi kufa mtu kwa baridi, usijali, wewe tulia hapo. Waziri Mgaza wa Maramba, Mkinga, tuko pamoja, Mungu awatangulie katika kutupa habari zenye ukweli. Ameandika ujumbe wake, naomba muongeze muda wa kipindi fike hata saa 4.
Bwana.
Yaani kaamka saa 11 anaona kabisa saa 3 hatatosheka.
Saa 3 haitoshi. Bana.
Tulia, utatosheka ndugu yangu, usijali.
Nataka walau 4 5 hivi.
4 5 nataka. Jamani, haya.
Eti. Kwa hiyo nataka na sisi mpaka hiyo tumelipokea.
Sasa ombi lako nimelichukua. Nitalipeleka kwa mamlaka husika.
Tunalifikisha pale.
Talifikisha, tuone.
Bana au mzigo inabidi.
Sasa unajua ikifika saa 4 ndugu yangu na chochote kitu kinaongezeka. Bwana, shirika la afya duniani WHO bana limeonya kuhusu mlipuko wa Ebola pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wanasema unazidi kuwa mbaya zaidi, huku changamoto za kiusalama na ukosefu wa uaminifu zikikwamisha juhudi za kudhibiti ugonjwa huo.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Sasa shirika la afya duniani limesema hali inazidi kuwa mbaya ya mlipuko huo wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kudhibitiwa, huku kukiwa na hatari ya mlipuko huo kusambaa katika nchi jirani kwa kasi.
Okay.
Kwa mujibu wa shirika hilo, katika kipindi cha wiki moja iliyopita visa vipya 567 na vifo 292 vimerekodiwa kipindi cha wiki moja.
Okay. No.
Visa 567 na vifo 296 vimerekodiwa, idadi kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa ndani ya wiki moja tangu mlipuko huo uanze. Kwa ujumla visa 3603 na 5 vimethibitishwa maabara, vikiwemo vifo 1587 huku wagonjwa 651 wakipona.
Oh.
Sasa shirika hilo limesema juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo zinakwamishwa na ukosefu wa usalama, mapigano ya waasi, idadi kubwa ya watu waliokimbia makazi yao na kutokuaminiana kwa baadhi ya jamii. Unaona? Sasa wataalamu wanaamini idadi halisi ya walioambukizwa ni kubwa zaidi kuliko visa vilivyothibitishwa, kwani wagonjwa wengi hawafikishwi kwenye vituo vya matibabu.
Yaani wakati jitihada zinaendelea kupambana na ugonjwa wenyewe, huku kuna watu wengine wenyewe wako bize kwenye mapigano.
Mapigano lakini pia wengi wanaaminiani, jamii haziaminiani, kwa hiyo hawawezi kusaidiana.
Sasa Na sio hivyo tu, unaona kwamba inakuwa ngumu kuwafikisha wagonjwa kwenye vituo vile vya kutolea huduma kwenye hali ya namna hii, miundombinu ya namna hii, mjomba, ukweli unakuwa hivyo. Lakini kwa najaribu kuangalia takwimu ambazo umezitaja kweli kwamba kufikia wagonjwa, yani takwimu za mwisho mpaka kufikia na kuthibitisha wagonjwa takriban 3580 huko, ila kuna maeneo ambayo inaonekana kuwa ni hatari zaidi na ugonjwa umesambaa. Kwa naangalia takwimu ambazo zimetolewa mwisho wa Julai hapo weekend Ijumaa, ambako mkoa kama wa Ituri unaonekana kuwa ndio kitovu kikuu mjomba, kwenye tatizo hili, lakini mingine kama ile North Kivu, lakini pia South Kivu yote, yani kusini na kaskazini, inaonekana na yenyewe yote mambo ni magumu. Vile vile mkoa wa Haut-Uele Inaonekana na yenyewe mambo ni magumu na shopo. Hii ni mikoa inaonekana kama kinara hasa kwenye kupata maambukizi, lakini pia uwepo wa tatizo hili la Ebola pale DRC.
Yeah.
Yes.
Hali ni mbaya kwelikweli ukizingatia pia mamlaka zinasema baadhi ya wahudumu wa afya wapo kwenye mgomo.
Wanakimbia. Wengine wanakimbia, wengine wapo kwenye mgomo.
Wengine wapo kwenye mgomo.
Kwa sababu unajua mtu anatarajia akijitoa na mamlaka zinajitoa kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Sasa
Sasa kinachokutana nacho pale ni kwamba yeye wakati anajitoa ule mzigo unakuta haufiki kwa wakati.
hawaoni ule mzigo ukifika.
Na unajua mjomba, mazingira kama haya ndio mazingira ambayo utajua uhalisia kwamba huyu alikuja kusoma ama ameingia kwenye kada hii kwa ajili ya fedha au ameingia kwenye kada hii kwa ajili ya kusaidia utu wake. Sawa bwana, kwa binadamu wenzie. Kipindi kama hiki kwa kule DRC, na sio hicho tu, hata kwa watu wa afya kwenye kila sekta kuna kipindi ambacho mjomba tutakupima.
Tayari.
Umeelewa?
Hatari kweli kweli.
Kwa mfano kwenye uandishi wa habari unajua situation fulani tunazopitia, inafika sehemu tutakupima tu. Kwa mfano kama mwaka ule walikuwa wanaingia, so unaona sisi tulikuwa tuko, kwa hiyo lazima wako hewani sasa hivi unajua.
Ndio.
Sasa pale DRC moja kitu ambacho kinawaumiza sasa hivi ni wahudumu wa afya.
Ni hiyo. Sawa, tukitoka.
Kwenye jamii hapo ambako hawaaminiani mjomba, ndio ile issue ya maambukizi. Nilikuwa naangalia hapa unajua kulikuwa na mgomo mwingine, mgomo baridi kutoka kwa nani hawa wanajamii, pindi wanapoambiwa bwana inabidi hakuna kuzika. Kuna vitu viwili, kuna wenyewe kwa wenyewe kuhusiana na dalili na maambukizi, alafu kuna issue ile kwamba bwana tukimpeleka huyu tutaambiwa
Ndio. Na hiyo pia moja kati ya taratibu za ugonjwa huu hamtakiwi kukusanyika.
ndio hamtakiwi kuzika, si watu wengi si nini ile kwa atakuja labda mtu mmoja au wawili
Anachukua tu wataalamu wale wanabeba kwa taratibu zao za kitabibu, wanaenda kupumzisha.
wanamaliza. Sasa tamaduni za Kiafrika mjomba unazijua. Uliona namna ambavyo COVID ilisumbua watu wengi sana.
Kweli.
Ndio hiki sasa unakuja unawekewa ile bwana sikiliza kwa taratibu na tatizo lenyewe lilivyo. Kwa sasa ndio jamii unakuta wanabaki na wagonjwa wao, mwisho wa siku inazidi kusambaza hivi.
Hatari kweli kweli. Haya bana, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Turejee hapa nchini, hapa jirani Kenya hapo, ambapo bana weekend hii wamezindua kitu kinaitwa Vision 2060.
Kwa jirani zetu.
Hii ni kama huku Tanzania ni kama tunavyosemaga dira fulani hivi.
Dira ile.
Wao wamepeleka mpaka 2060. Dira fulani ya 2060. Sasa kwenye uzinduzi alikuwepo Rais William Ruto, lakini pia hata Rigathi pia na yeye alipata nafasi ya kuzungumzia na viongozi wengine.
Gachagua.
Sasa William Ruto yeye, moja kati ya kitu ambacho amesisitiza kwenye hiyo Vision 2060 ya Kenya ni kuhusiana na Wakenya kurejea pamoja.
Ndio.
Sasa bwana, hii ni time ya Wakenya kukubaliana kwamba hakuna option zaidi ya kurudi pamoja, kuwa kitu kimoja na maisha yaende.
Kuwa kitu kimoja. Ndio.
Wiki hii nilitangaza ya kwamba tuko na nafasi kama Wakenya tuwe na mjadala wa kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Rais Mwai Kibaki alipanga mambo ya Vision 2030. 2030 imekaribia. Lazima tuwe na maono ya mbele, ndio mipango yetu iambatane na maono ya siku zijazo. Na tuko na sababu ya kutosha kuwa na mjadala wakati huu wa vile Kenya itapangiwa ama itapangika kimaendeleo tukisonga mbele. Ile Vision 2030 tuko naye ilifanyika kabla ya sisi kuwa na katiba mpya. Sasa tuko na katiba mpya, na hiyo katiba mpya inatupatia maelekezo ya mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tume operationalize chapter zote za katiba yetu ya Kenya. Tume operationalize mambo ya sheria ya political parties, sheria ya election, sheria ya vitu zingine mingi, sheria ya human rights. Sasa imefika wakati to operationalize Chapter ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimesema hiyo chapter ya maendeleo ya taifa letu la Kenya haiwezi kufanywa na siri, haiwezi kufanywa na watu wachache, haiwezi kufanywa na serikali peke yake. Wananchi wenyewe watakuja waseme vile maendeleo ya taifa letu la Kenya kulingana na vile katiba inavyosema itaendelea mbele.
Huyo ni Rais wa Kenya William Ruto akizungumza kuhusiana na hiyo vision ambayo Kenya wanayo kuelekea 2060, lakini pia alizungumza Rigathi Gachagua ambaye yeye anasema vision 2060 hivyo ni vipindi tu vya maandishi vinaandikwa, lakini anasema vitendo ndio vitaonyesha kwamba Kenya inafanyia kweli kazi kuelekea 2060 kimaendeleo. Sababu Rais Ruto yeye anasema mengine yote yalishafanyika, mabadiliko ya katiba, mifumo mbalimbali ya uchaguzi, mabadiliko ya sheria mbalimbali, yote yamekwisha tendeka. Sasa hivi ni swala la maendeleo. Gachagua anasema hivyo ni vipindi tu, vitendo vionekane. Bahati mbaya hapa kidogo sauti yake imetutoka, lakini hicho ndio alichokuwa anasisitiza. Rais Ruto anajivunia mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi. Mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakiamini ukishabadilisha vitu kama hivyo maendeleo haya hapa. Kenya anaweza kama mfano kwetu kwa Afrika kwamba tangu wametoka huko wametoka walipokuwa.
Kenya linatajwa ni taifa la mfano kuna demokrasia. Kwa demokrasia, lakini hata katika kutazama hata katika uchumi, Kenya lina uchumi mkubwa kuliko mataifa mengi ya Afrika Mashariki na mataifa mengi katika ukanda wa SADC. Na mpango wao wa vision ya nchi ya Kenya unalenga katika kuboresha maisha ya wananchi wa Kenya na kufanya taifa hilo kuwa taifa lenye ushindani na kutengeneza taifa ambalo lina uchumi wa katikati, lakini kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuongeza kiwango cha ajira. Sasa kama alivyosema mwenyewe kwamba walianza mabadiliko ya katiba, unafahamu mwaka 2010 walifanya mabadiliko ya katiba. Inatajwa vile vile kwamba nchi ya Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo katiba yake ni katiba best. Mataifa mawili ambayo yanatajwa kwamba katiba zao ni bora zaidi kuna kinachoitwa mifumo ya demokrasia ni Kenya pamoja na South Africa. Sasa kutengeneza mifumo ya kisheria ni jambo moja, lakini uchumi vile vile ni jambo lingine.
Lingine.
Ipo mikakati ambayo kama rais amekuwa akiifanya. Moja, alikuja na mpango wake wa finance bill ambao ulipingwa, lakini la pili tumemuona amekuwa akifanya ziara nyingi sana za kimkakati. Unafahamu kwa mfano alihudhuria katika kikao cha G7. Unafahamu vile vile kwamba Kenya ilikuwa ni sehemu ya msingi kuna kupeleka majeshi kuna eneo la Haiti. Ni nchi ambayo imekuwa ikijionyesha kwamba inataka kuongoza kwenye dhana nzima ya diplomasia ya kiuchumi. Lakini vile vile unakumbuka mpango wake, mpango wa kutafutia vijana wa Kenya zaidi ya 3,000 kuna nchi ya Ujerumani, nchi za Scandinavia.
Ndio.
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ukimtazama anaonyesha kwamba namna gani anapambana dhidi ya kujenga uchumi wa Kenya. Sasa mafanikio ya kiuchumi vile vile yanahitaji vitu vingi sana: utayari, mazingira rafiki ya kibiashara. Nitazama Kenya, of course makampuni mengi ya kibepari yapo pale katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo ana hoja msingi, lakini vile vile hoja ya Rigathi vile vile huwezi kuipuuza. Kwa sababu mabadiliko tumeona katika nchi za Kiafrika kwamba nchi za Kiafrika nyingi ziliweka mabadiliko makubwa ya sheria au vyama vya upinzani au vya ushindani vibadilishana vipindi, lakini bado changamoto za Kiafrika zilibaki vile vile. Tuna mfano kwa mfano wa Zimbabwe, tuna mfano kwa mfano wa Malawi, tuna mfano kwa mfano wa Kenya, tuna mfano vile vile hata South Africa. Kwa hiyo mifumo ya kisheria kuna maendeleo ya dira ya kiuchumi ni muhimu, lakini mafanikio ya kiuchumi dunia inatufundisha kwamba ina masuala mengi: utayari, uadilifu, wananchi wenyewe kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawajibika dhidi ya uchumi wao, wananchi kutambua kwamba kama sisi tuna jukumu la kimsingi kuweza kufanikisha dira. Na unafahamu vile vile nchi nyingi za Kiafrika zimetengeneza kinachoita dira. Ukiacha dira za nchi za Kiafrika, bado kuna dira ya nchi ya dira ya maendeleo ya Umoja wa Afrika ambayo inaitwa Vision mwaka 2063 ambayo inataka moja ya mipango yake ni kuweka silaha chini, wanasema to put the gun out, yani kuhakikisha kwamba nchi ya Kiafrika kwanza kunakuwa kuna amani, kunakuwa na utulivu wa kisiasa na kunakuwa hakuna machafuko wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, mwisho wa siku uweze kupata uchumi. Kwa hiyo ana hoja za msingi, lakini vile vile upande wa pili vile vile Nao na hoja za msingi.
Wana hoja za msingi. Haya bwana, tuandikie maoni kupitia 0683802966. Tunaangazia yanayojiri ukanda huu Afrika Mashariki, lakini pia tutakuja kuangazia yanayoendelea duniani huko kwa ujumla kwa kutuandikia pia. Tuandikie kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa pale. Nenda weka mtazamo wako kwenye haya ambayo tunayazungumza bwana. Mapigano yamezuka magharibi mwa Tigray na kufanya moja ya ukiukwaji mkubwa zaidi hadi sasa wa makubaliano ya amani miaka mitatu kati ya serikali ya shirikisho ya Ethiopia na wapiganaji katika eneo la kaskazini. Hali ni tete kweli kweli. Kwa nikisoma ripoti jana sema katika eneo hilo hali imebadilika sana. Serikali ya mkoa wa Tigray ambayo imesema katika taarifa iliyotolewa huko Mekelle, mji mkuu wa jimbo hilo, kwamba vikosi vya shirikisho vilianza shambulio hilo alfajiri ya Jumamosi vikitokea Shirano karibu na mpaka wa Sudani, ambapo kwa taarifa ya Abraham Belai, waziri aliyeongoza serikali ya mpito ya Tigray wakati wa vita, alithibitisha mapigano hayo, lakini akalaumu vikosi vya Tigray People's Liberation Front TPLF vinavyoongozwa na Bwana Debretsion kwa kuhusika na mapigano hayo. Sasa pande zote mbili zinashutumiana kwa kushindwa kutimiza masharti ya makubaliano ya amani ya mwaka 2022. Mamlaka za Tigray imesema kwamba chama tawala cha ustawi wa Ethiopia kimekuwa kikifanya kizuizi cha muda mrefu na kampeni ya ndege zisizo na rubani dhidi ya eneo hilo na kuongeza kuwa hali hiyo sasa imeongeza kuwa vita vya wazi. Hiyo ni taarifa ambayo kwa wikendi hii pia imekuwa ikizungumzwa sana. Kwingineko, wanajeshi zaidi ya 10 wameuawa katika shambulio linalodaiwa kutekelezwa na wapiganaji wa Boko Haram nchini Niger. Hiyo ni moja ya taarifa pia ambazo zimezungumzwa sana. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari na shirika la habari la Niger, shambulio hilo lilitokea Ijumaa karibu na mji wa Ginim uliopo katika eneo la ziwa Chad ambako Boko Haram ina kambi kadhaa huko. Pia ripoti zinaeleza kuwa gavana wa jimbo la Difa Jenerali Mahamud Ibrahim alifika katika eneo hilo kusimamia mazishi ya wanajeshi waliouawa. Hiyo ni miongoni mwa taarifa pia ambayo kwa Niger na kwa Afrika pia imekuwa ikizungumzwa sana. Sisi tukirudi hapa tulikuwa tukizungumza mengine mengi ambayo yanaendelea duniani huko. Unajua Mashariki ya Kati pia yako mengi. Umeona taarifa ya Trump ya kutangaza kuipiga Iran na kusitisha kuipiga Iran. Taarifa zikiambatana. Takuja tuandike maoni yako bwana kupitia 0683802966. Hii ni Super Breakfast ya East Africa Radio. Yupo hapa Godfrey Mchungu. Shwari, lakini hujasalimiana bwana.
Kama kawaida. Sasa tupo kazini,
Uko kazini. Kazini cheke salamu.
salimiana tu.
Breakfast ya East Africa Radio. Mimi naitwa Exaudi Mtei, yupo hapa Godfrey Mchungu, mchambuzi wetu wa zamu kwa leo, tukiyazungumza mengi kutokea hapa kwenye Super Breakfast ya East Africa Radio. Bwana, sasa Rais wa Marekani Donald Trump weekend hii alitangaza rasmi kwamba ameahirisha mashambulizi mapya dhidi ya Irani, akitoa nafasi kwa mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia na mlango bahari wa Hormuz. Hii inafanyika baada tu ya kikao chake na Netanyahu. Trump anatangaza kwa bwana, tuache kwanza hawa watu tuwape nafasi. Ni tamko lenye uhalisia.
Na tulisema hapa kwamba kila Trump anapokutana na Netanyahu huwa mawazo yake yanabadilika.
Anabadilika ndio.
Na tukashuhudia sasa Trump alisema kwamba ataenda kuionyesha adabu nchi ya Iran, na hiyo inakuja baada ya kikao kizito kati yake na Benjamin Netanyahu. Lakini siku moja baadaye Trump huyo anasema kwamba ameahirisha kwa sababu ya kuombwa na nchi marafiki, washirika wa kikanda kwamba sasa wakae kwanza kwenye mazungumzo.
Ajabu anasema na Irani yenyewe pia imeomba.
Nayo imemuomba. Na kipindi ambapo Trump anasema hivyo, Irani kwa kupitia kikosi chao cha kulinda mapinduzi IRGC wametoa picha za video wakionyesha zile ambazo zinazoitwa ballistic missile pamoja na Shahid, makontena mamia, maelfu na mamilioni, kuonyesha kwamba hilo ni kama ni jibu dhidi ya kauli za vitisho kati ya Rais Trump kwenda katika nchi ya Iran. Na kimsingi ni kwamba hiyo inathibitisha kwamba sasa kumeendelea kutupiana maneno. Of course kauli za Trump hazishangazi kwa sababu tangu mzozo umeanza amekuwa akitoa kauli tofauti. Tunamiliki Hormuz, tumeharibu mpango wa nyuklia wa Iran wananiomba, Si washirika wa kikanda. Lakini kumbuka katika tweet yake ambayo aliitoa juzi anasema kwamba anaenda kupiga miundombinu ya kiraia. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa kama Marekani atapiga miundombinu ya kiraia na Iran nao wamejibu kwamba wataenda kupiga miundombinu ya kiraia ya nchi washirika. Umeelewa? Yaani kama Marekani atapiga miundombinu ya kiraia, inamaanisha madaraja, mifumo ya umeme, mitambo ya nyuklia, sawa, na mifumo ya maji,
Na hata makazi ya watu.
hata makazi ya watu ambao sasa hivi inataka kulengwa, ambao ukitazama kuna sheria za kimataifa hii inakuwa ni war crime. Kwa sababu kuna sheria za kimataifa ni kosa kubwa kupiga miundombinu ya kiraia ambayo inasaidia watu kuweza kusurvive. Sasa upande huo, kipindi Trump anapeleka hayo maonyo, matisho, Iran nao wanasema kwamba kama Marekani atafanya hiyo shambulio, basi nchi za Qatar, Saudia, Bahrain, UAE, Kuwait, sawa, Israel ziweze kujiandaa, kwa sababu hizi ni nchi ambazo zimekuwa zikitumika dhidi ya kupanga mipango au mashambulizi katika upande pili katika nchi Iran. Kwa hiyo inawezekana hizi kauli ambazo zinaendelea kama zikithibitika, maana ukanda wa Mashariki ya Kati unaweza ukaingia kuna historia tofauti sana, kwa sababu kumbuka hizi nchi za jangwa nyingi, nchi zimekuwa zikitumia mifumo ya uchakataji wa maji ambao unaitwa ni desalination, kuweza kuchakata maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo unaona namna gani takriban watu milioni 700 watakuwa kwenye hali ngumu zaidi. Lakini vile kumekuwa kuna maonyo mbalimbali ya kusema kwamba watu wafanyakazi wa Marekani waondoke. Kumekuwa kuna matishio, kwa sababu kumbuka phase ya vita imekuwa ikiingia katika kila kipindi, matamko yanatolewa, watu wanajiandaa. Na kwa upande wa Netanyahu anasema kwamba amefanya interview yake juzi, anasema kwamba upande wa Iran malengo yao au hoja yao sasa hivi sio kufanya regime change. Tazama, unakumbuka tukio la kwanza la kumuua Ayatollah Khamenei, ilikuwa lengo, Trump alisema kwamba wa Iran chukueni nchi yenu. Kwa mpango sasa hivi ukitazama wanasema kwamba mpango wao sasa hivi ni kuhakikisha kwamba Iran inapunguzwa uwezo wake wa kijeshi. Lakini ukitazama kwa picha ambayo tumeziona za IRGC inaonyesha wazi kabisa kwamba hata wao bado wapo tayari dhidi ya mapambano.
Miongoni mwa taarifa nyingine pia ambayo ipo kwenye eneo hilo ni taarifa ya Marco Rubio ambayo yeye aliibua mjadala baada ya kusema ukionekana ama ukisikika unaikosoa Israeli basi unaweza ukakosa visa kuingia Marekani.
Bwana Mtei, bwana, hiyo ni tamko rasmi rasmi kutoka kwa Marco Rubio.
Ukikosoa Israeli, auingie Marekani.
Ukikosoa Israeli wakikujua watakumnyima visa kuelekea wapi? Kuelekea Marekani.
Marekani.
Na kauli hii inakuja ya Marco Rubio kukiwa kuna ukosoaji mkubwa sana duniani. Unafahamu tangu kinachoitwa Oktoba 7, kile ambacho kinachoitwa mauaji ya Hamas au shambulio la Hamas, na tangu pale kikosi cha IDF pamoja na utawala wa Netanyahu na serikali yake ya Likud wamekuwa wakipelekewa shinikizo kubwa sana la kimataifa. Kwanza ni kuwafanyia ukosoaji mitandaoni. Sasa hivi ukiingia mitandaoni watu wengi wamekuwa hawaridhishwi na hatua ya Israel dhidi ya matendo yao katika nchi, katika eneo la Palestina. Hilo la kwanza. Lakini la pili, zimeibuka nchi, kwa mfano nchi ya Spain. Spain imekuwa ni mkosoaji mkubwa sana wa utawala wa Netanyahu na serikali ya Likud kutazama. Lakini zaidi sana wanaharakati duniani wamekuwa wengi wakipinga vitendo vya Israel wanapowafanyia watu wa Gaza. Sasa kuna hoja moja ambayo Israeli sasa hivi wanajaribu kushape ile image yao duniani, kwa sababu uwepo wa mitandao ya kijamii, wanaharakati, ukosoaji umekuwa mkubwa. Sasa Marco Rubio anasema kwamba mnapoendelea kuikosoa Israeli
Mnajikosesha nafasi ya kuingia Marekani.
mtajikosesha nafasi ya kuingia wapi? Marekani.
Marekani.
Hiyo inaonyesha namna gani kwamba uhusiano ambao umevuka mipaka mkubwa sana. Unakumbuka miezi mitatu iliyopita ilikuwa kuna harakati za nchi za Ulaya kuweza kuitambua taifa la Palestina. Canada, Uingereza, Ufaransa, Spain. Zaidi ya mataifa 147 yaliweza kuitambua nini? Palestina.
Palestina.
Na hoja sasa hivi ni kujaribu kuipa kiti kwa Umoja wa Mataifa. Sasa baada ya ukosoaji mkubwa kufanyika, wanaibuka hawa.
Na tusha kusema kwamba namna gani hao ambao wanaitwa Zionism movement, yani kama ni political ideology ambayo imekuwa ikishape mtazamo wa Marekani kuhusu Israel. Unakumbuka Netanyahu juzi ameenda pale White House anapiga nne mbele ya Trump, Marco Rubio, Steve Witkoff, anapiga nne. Yaani kwamba ni mtu ambaye anaenda mahali ambapo anajiamini zaidi, comfortable zaidi.
Comfortable.
Sasa hii kauli vile vile imeibua mjadala. Je, serikali ya Marekani inaongozwa na Wayahudi au inaongozwa na Marekani wenyewe? Na je, taifa la Marekani kipaumbele chao cha kwanza ni wa Marekani, ni usalama au ni kulinda Israeli? Kwa sasa wakosoaji wengi wamesema kwamba wao wataendelea kutoa maoni yao kama vile ambavyo watu wengine watoa maoni yao. Sasa je, maoni yako ambayo yakionekana ni kinzani?
Hauingii Marekani kama una lengo la kuingia Marekani.
Mshajua bwana huyu Mtei bwana huyu kila uchambuzi wake
Mkosoaji ni kuikosoa Israeli.
ni kuikosoa Israeli. Kwa ndugu yangu usiku labda una ndoto za kuingia state pale, unakwambia bwana huyu
Huendi. Naitwa Hija Mbago wa Kongowe Mzinga. Kaka, dunia ipo zama za mwisho. Hii ni ishara ilishaandikwa hata kwenye vitabu vitakatifu. Vita kati ya mataifa mbalimbali, matukio na mambo ya ajabu kutokea kila siku. Anasema Mungu atunusuru kweli kweli. Haya, asante kwa ujumbe wako. Aminieli Macha kutoka Arusha anasema Trump kama vile anataka kujitoa kwenye hiyo vita, maana mara Irani imekubaliana na matakwa yangu na Irani wanakataa, hawajakubaliana. Haya, asante kwa ujumbe wako. Daudi Mangulu anasema yupo na sisi. Asante pia. Anasema Mtee, kweli Kenya ni nchi iliyosonga mbele kimaendeleo na siasa pia, ila tatizo walilonalo huwa hawako vizuri kwenye maeneo ya maandamano. Ni ujumbe wangu. Petro Keha wa Gendabi Hanan, mbele ya mlima Hanan huko Manyara, ameandika ujumbe wake. Mtee, mnajua, anasema najua nini East Africa mnatupatia habari za uhakika. Ni kweli kipindi kifike saa 4. Mtu aliibua hoja ya kupeleka kipindi saa 4 asubuhi hapa. Wanamuunga mkono wananchi.
Akenda mpaka saa 4.
Kamuuliza hapa tutaokota mpaka saa 4 kwa sababu sisi tunaokota kwa hayo masaa.
Tokota.
Tuokote mpaka saa 4 ndugu yangu. Taliwasilisha tuokote mpaka saa 4 sisi. Naitwa Mchelewa Alam Hulo kutokea Mauta Kongwa wa Sakatonge, anasema yupo na sisi na anawaamsha ndugu zake hapa. Asante bana Minieli, pia nimekuona. Anasema Trump simuelewi kabisa kauli zake, au mchungu wewe unamuelewa? Na tusimatemu kutoka Moshi mjini.
Trump haeleweki. Trump haeleweki.
Na Trump hayupo hapa kueleweka, yani
Ukitaka kumuelewa Trump utapata shida sana.
ana lengo la kueleweka, ana lengo la kuzungumza mambo yake. Naitwa Salim Ali, anasema Mungu asaidie ndugu zetu wa Kongo, janga la Ebola ni zito sana kwao. Asante bana. Mimi naona Irani wapige sana Israeli mpaka Netanyahu ajue vita mbaya ndio vita itaisha. Anaitwa Jini Halili kutokea Msanga Mtimre. Haya, asante kwa ujumbe wako bana. Na wengine wote ambao mnafanya hivyo, kina Justin Gapi, Leonard akiwa Bunda kule, anasema pia na yeye yuko na sisi. Asante kwa ujumbe wako pia. Nimesoma jumbe zenu nyingi kweli kweli. Huyu anasema tuko pamoja sana East Africa Radio. Mwalimu Omar yupo Kaloleni Moshi. Shabani Njiku Langanga Manyara. Mimi naona Iran na Marekani tumwachie tu Mungu. Haya bwana, asante kwa ujumbe wako. Sisi tutarejea hapa kwa ajili ya wino mzito. Naamini yako mengi ya kuzungumza kutokea kwa mwalimu wetu wa leo, lakini pia kumbuka unaweza kutuandikia maoni pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube East Africa Radio. Tupo live kabisa pale, nenda ukaandike yale ambayo unayasikia unatamani kutolea mchango kupitia hapa kwenye Super Breakfast ya East Africa Radio. Najua mko wengi kweli kweli, mmekwisha fika pale, kina Arnold Shirima, kina Juma Semindu, kina Peter James TZ na kina Nestor Taro na wengine wote ambao mmetufikia pale na kuandika ujumbe wenu. Basi tulieni hapo, tunarejea hapa kwa ajili ya wino mzito.
Ukishapita dakika 10 za mangamizi ukafanya kazi toka kuona Mauki ana moyo mzuri, kapigiwa simu ye Mauki kampigia, tofauti na wengine kwamba Mauki kampigia simu Dream Boy
Kaanza kuniambia tangu Jumatano nadhani wiki iliyopita.
Yeah, sure.
Mauki amekuwa, "Oh, umemsikiliza mwana wa Dream Boy kaachia dude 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 leta zili hapa, sikiliza noma ujue noma."
You see that?
Yeah, of
Noma sana.
Hii inakufundisha nini?
course, yes.
Yani inakuambia nini like napigiwa simu njoo, na ni msanii ambaye bado sijakuwa mkubwa, lakini kazi yangu imekuwa chanzo cha maproducer wa show kama wakubwa kama Mauki wanakupigia simu.
Yeah.
Hii inanipa nguvu kwa kweli, inanipa nguvu na namshukuru Mungu kwa hili. Naona kuna hatua fulani nimeipiga, lakini pia ukiachana na hiyo inanipa picha nyingine kwamba East Africa Radio hii ni kwa ajili ya kila mtu kwa kweli.
Oh yeah.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu hichi kitu nilikuwa natamani nikifika hapa nikiseme hata msiponiuliza.
All right.
Unajua East Africa Radio ni sehemu ambayo the same vibe anapewa Harmonize akiwa kwenye show. Ndio the same vibe.
Ndio the same vibe unapewa Dream Boy.
Yeah. Ndio the same vibe anaweza akapewa Testa Tungo Tata.
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Mtu anajuaje kwamba mimi hapa homoni zangu zimevurugika?
Kuna dalili ambazo zinaonekana. Especially for example kwa wanawake utaanza kuona mabadiliko katika mfumo wa hedhi. Ndio mojawapo ya sehemu ambayo itakuonesha kabisa kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Utaanza kuona hedhi haziji au zinapitiliza, au muda mwingine zinakuja ni nyingi sana kupita kiasi, au zinakuja ni chache sana. Kuna wanawake wanaingia period miezi miwili mitatu non-stop, ana bleed moja kwa moja. Lakini kuna mwingine bleed yake inakuja ni matone madogo madogo, yaani kama vile ni vibonge vidogo vidogo. Kuna mwingine utaanza kuona ni unakuwa mkavu. Kuna story mimi nishakutana nayo, mwanamke ananiambia huu ni mwaka wa 5 katika ndoa, mimi sifurahi tendo la ndoa. Nafanya tu kumridhisha mwenza wangu, lakini ni mkavu sana sehemu za siri, hana ile libido, ile hamu ya tendo hana. Lakini pia kuna maumbile, mabadiliko ya kimaumbile. Unaanza kukuta mwanamke anapata ndevu ni nyingi sana, au chuchu zinatoa maziwa wakati yeye si anyonyeshi wala sio mjamzito. Akibonyeza tu anakuambia zina hivyo.
Hapo kabla hujaendelea, ina maana wale wanawake wenye ndevu, maana tunaona kuna wanawake wana ndevu, kwamba wale homoni zao zimevurugika.
Very true.
Kweli?
Ndio.
Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ukienda unakutana nao ni wengi.
Ni wengi sana, na ukija kuangalia baadhi ya maeneo mengi au asilimia kubwa ya wanawake ambao wanapata hiyo tatizo la ndevu, most of them unakutaga wametumia vitu vya kemikali. Inawezekana ni kwenye madawa kula au vyakula au vipako, cosmetics. Most of the time utakuta alijikoroga uso, alafu mambo yakaanzia hapo. Kwa hiyo ni zile kemikali zilikwenda kuvuruga zile kemikali ambazo tuko nazo naturally. Lakini pia hata kwa mwanamume ambaye ndevu ni chache au hana, kuna tatizo.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Kwa kuangalia kwenye hip hop, by the way, nimekuja kuona kama wewe ni mnoma sana kwenye hip hop mzee wangu. Sijajua kama umekuwa serious na hip hop au wewe unafanya vile ambavyo wewe unapenda.
Kawaida tu kwa sababu ni mziki, kwa sababu mimi mwanamuziki.
Yeah.
Kwa hiyo aina yote ya muziki naweza nikafanya, lakini ambayo kwangu mimi naona roho yangu inapenda.
Na umekataa kwenye ngoma yako, umesema wewe sio msanii. Wewe ni mwanamuziki.
Mimi sio msanii.
Kuna tofauti gani kati ya msanii na mwanamuziki kwako wewe?
Kwangu mimi? Yani msanii ana act sana. Aishi katika maisha yake yeye. Ni lazi aigize kitu ili watu fulani wamuone mtu fulani.
Yaani ana fake maana yake sio?
Na mwanamuziki.
Mwanamuziki yeye kazi yake muziki tu. Yaani mimi ndo nilivyo yani.
Wewe ni muziki basi.
Yani kwamba kwenye sanaa ninachofanya mimi ni muziki, sio maigizo.
Sisi tumerejea hapa kwa ajili ya wino mzito. Leo ni Jumatatu bana ya.
Tarehe 2 tarehe 3.
Leo tarehe 3, hii ndio Supa Breakfast ya kwanza mwezi wa 8 hii.
Nice, eh?
Hii ndio ya kwanza bana mwezi wa 8.
Siku zinakimbia mjomba.
Siku zinakimbia na yani tuliachana hapa mwezi wa 7 Ijumaa. Tumerudi ghafla tushakuwa tarehe 3.
Mwezi wa 8.
Bwana, karibu pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tupo live kabisa pale, nenda ukaandike maoni yako.